So guys, leo tutafanya mazoezi ya tumbo la chini kama ambavyo tayari mmekwisha kujua, lakini mazoezi haya itakuwa ni challenge ya siku 14. Kwa hiyo hakikisha unafanya mazoezi ndani ya siku 14 pasipo kupumzika. Na kwa watu wote ambao wataingia kwenye hii challenge, nitawapa mpangilio wa chakula ili waweze kupata matokeo mazuri. Nitakueleza namna gani mwishoni mwa video hii unaweza ukapata huo mpangilio wa chakula. Kwa hiyo jitahidi, jitoe muhanga, uone jinsi gani mwili wako unavyoweza kubadilika. Na kama ni mara yako ya kwanza umekutana na hii channel ya Joan Fitness TV, karibu sana. Mimi naitwa Joan Thomas, ni mhamasishaji lakini pia mshauri katika masuala yote yanayohusiana na mazoezi pamoja na chakula. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kwa sababu hii ni channel ambayo inaweka mambo yote yanayohusiana na mazoezi, chakula na afya kwa ujumla. Start. Plank jerks. Anza kwa kukaa usawa plank, kisha funga na fungua miguu kwa kuruka huku umekaza tumbo. Fanya hivi huku kuhesabu mpaka 20 mara mbili pasipo kupumzika, yaani 40. Muda wote jitahidi mgongo uwe flat, usiiname. Spiderman plank. Anza kwa kukaa usawa plank kama kawaida, kisha kunja mguu kuelekea mbele, ugusanishe goti la mguu huo na mkono wa upande huo. Fanya hivi kwa kila upande huku ukihesabu hadi 20, yaani 10 kwa kila upande. In and out. Hili ni zoezi zuri sana kwa ajili ya kuunguza mafuta ya tumbo la chini. Unachotakiwa hapa wakati wa kurudisha miguu nyuma, usifanye kwa haraka sana, ufanye taratibu. Na baada ya muda kidogo utahisi kuchoka. Ujikaze na uendelee kufanya zoezi mpaka pale utakapomaliza. Hesabu mpaka 20. Bicycle crunch. Hili ni moja kati ya mazoezi ambayo ninayapenda sana, na watu wengi wanaoanza mazoezi hili zoezi wanalichukia kwa sababu huwa linatoa maximum burn. Anza kwa kulala chali, mikono iweke nyuma ya kichwa, kisha kunja mguu wa kulia. Goti lake likutane na kiwiko cha mkono wa kushoto, ina maana una cross. Fanya hivyo kwa pande zote mbili na hakikisha unahesabu mpaka 20 kwa kila upande pasipo kupumzika. Ina maana jumla ni 40. Yes. Pindi unapohisi umechoka au kukata tamaa, kumbuka ni kwa nini umeanza kufanya haya mazoezi. Ujikaze na uendelee na mazoezi. Leg raise. Yes, hili ni zoezi lingine la kuondoa kitambi cha chini. Anza kwa kulala chali, nyanyua miguu juu, itengeneze nyuzi 90. Yes, kama hivyo unavyoniona mimi. Kisha ishushe chini, lakini hakikisha haigusi chini. Na ufanye taratibu, usiende kwa haraka sana. Unaweza kuweka mikono kichwani au pembeni, angalia ipi unaumia zaidi ndio itakufaa. Tupo pamoja, endelea kufanya zoezi. Kama umechoka, hata mimi nimechoka pia, lakini najikaza. Kwa hiyo jikaze uone jinsi gani mwili wako unavyoweza kubadilika.
Russian twist. Wakati umekaa, weka miguu katika nyuzi 180, yaani isiwe karibu sana kutoka ulipokaa, na ufanye kama unalala nyuma kidogo. Kisha kwa kuweka mikono pamoja, yani iweke hapo mbele kama unavyoniona mimi, geuka kila upande kuhakikisha mikono inakaribia kugusa chini, na utwisti tumbo muda wote unapogeuka kila upande. Nafanya hivyo kwa kuhesabu mpaka 40, yani kila upande unaenda 20, 20. Jiamini, wewe ni zaidi ya unavyojichukulia na unaweza kufanya mazoezi haya mpaka mwisho. Up and down plank. Hili zoezi si la tumbo tu, bali la mwili mzima, yaani linahusisha mikono, tumbo hadi miguu. Angalia kwa makini kabla ya kuanza hili zoezi. Kwanza, ukae usawa plank ambao ni high plank, yaani viganja vya mikono ndio vishike chini. Kisha kunja mkono mmoja baada ya mwingine na ukae usawa wa low plank kama unavyoniona hapo. Na unahesabu repetition moja baada ya kushuka na kupanda juu, hiyo ndio inakuwa moja. Na uhesabu mpaka 20. Jiamini, wewe ni zaidi ya unavyojichukulia na unaweza kufanya mazoezi haya mpaka mwisho. Straight leg crunch. Unaweza kukunja miguu au kunyoosha. Hili ni zoezi zuri sana kwa ajili ya tumbo la juu, kati na chini. Utahisi maumivu kadiri unavyozidi kuendelea. Jitahidi uyavumilie maumivu hayo na huhesabu 20 mara mbili pasipo kupumzika. Hundreds, 100. Usiegemee chochote. Hapo inaonekana kama vile nimegusa ukuta, lakini ni reality, sijaegemea, nadhani ni nywele ndo zimegusa. Kwa kaa kama nilivyokaa hapo na ufanye kama unanisisha mikono up and down, up and down. Unahesabu 25 mara mbili ili upate maximum burn. Hapa tunachoangalia ni maximum burn. Kwa jitahidi uhesabu mpaka 50. Plank hip dip. Hili litakuwa zoezi la mwisho kwa siku ya leo, ni zoezi la 10. Anza kwa kukaa usawa plank, tumia mwili wa chini kuzunguka kila upande. Jitahidi ukaribie kugusa chini kwa hips zako kama unavyoniona hapo. Na kila upande nenda 20 20 kama unaweza. Hiyo ni nzuri sana kwa kukupa maximum burn. Ni nzuri si kwa ajili ya tumbo la chini pekee, yaani inatengeneza thin waist pia. Hongera kwa kumaliza mazoezi.
Kama wewe ni mzoefu, unaweza kurudia raundi ya pili, ya tatu na kuendelea. Na ukiwa na nafasi zaidi, fanya angalau mara mbili kwa siku. Hii itakupa matokeo mazuri zaidi. Well, na tunajua mazoezi yanaenda na chakula. Leo nitawapa mpangilio wa chakula. Mpangilio wa chakula kwa siku ya leo natoa kama ofa kwa sababu hii ni moja kati ya Joan Fitness Programs na kutengenezea mpangilio wako wa chakula kwa mtu mmoja ni 20,000. Kwa leo nawapa kama ofa. Cha kwanza, unatakiwa ume subscribe kwenye hii channel, kama bado subscribe sasa. Pili, like hii video ili nijue ni video za aina gani mnazihitaji zaidi. Na tatu, acha comment hapo chini kama upo serious utafanya haya mazoezi ndani ya siku 14 pasipo kuruka siku hata moja. Nne, share hii video kwa magrupu yako ya WhatsApp, si chini ya magrupu 5. Tano, watumie watu 50 link ya hii video na sehemu ilipo comment yako wa reply watu si chini ya 3. Na mwisho, nitumie urefu pamoja na uzito ulionao kwa sasa kupitia 0683 836293. Kisha nitakutengenezea mpangilio wa chakula kulingana na vipimo vyako. Kila mtu na programu yake. Ukitumia programu ya mwenzako unaweza kuongezeka zaidi, maana vipimo havifanani. Na ndio maana hizi program tunazitoa kwa kila mtu. Sisi nikatengeneza mpangilio wa chakula asubuhi mpaka jioni kwa kuangalia nishati lishe fulani, alafu nikampa kila mtu mpangilio huo huo. Hapana, tunatofautiana, na hii ndio maana kila mtu ana mwili wake, ana aina zake za chakula ambavyo vinamkubali zaidi, na ndio maana tunapata matokeo tofauti. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo kama upo serious na unahitaji mpangilio. Hamna sitatoza hela yoyote na nitakusaidia sawa na bure kabisa. Instagram natumia jina la Joan Fitness kwa wale ambao watahitaji kunifollow Instagram, maana huko pia huwa napost mambo mengi yanayohusiana na mazoezi. Okay, kwa herini na tuonane video ijayo.